Naitwa Nasoro Kipuli kwanza naso, au kwa jina maarufu Nasoro Yanga. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kutufikisha siku ya leo, kwa sababu siku ya leo watu wengi sana walikuwa wanaisubiria, na bahati nzuri Mwenyezi Mungu kabariki, siku imefika. Lakini kizuri tunachofurahi sisi watu wa Yanga na mpaka leo kuvaa jezi ya National, kwa sababu ujue wenzetu baada ya kukaa kuizungumzia timu yao au kujiandaa kuhusu timu yao, walikaa na kutembea mitaani kuikejeli Yanga na Mamelodi. Matokeo yake jana kimeonekana. Sawa. Chali leo unaona kimya. Hata umsikii mtu yoyote au anaanza kulaumiana. Sasa kuna kitu kimoja nataka nikwambie leo. Na siku zote mimi nikiwekaga ahadi lazima itimie. Sijawahi kuweka ahadi hata siku moja haijakosa kutimia. Leo mechi na Mamelodi. Hii mechi na Mamelodi watu wengi sana Yanga hawajaipa asilimia. Wamewapa sana asilimia Mamelodi kuwa wanashinda. Sasa Yanga na Mamelodi hawajapishana. Yanga na Mamelodi walichopishana nao kitu kimoja tu. Mamelodi wachezaji wao wanalipwa mishahara mikubwa, Yanga wachezaji wao wanalipwa mishahara midogo. Lakini ukienda kwenye uwezo wa uwanjani, Yanga na Mamelodi sawa kwa sawa. Na kitu cha watu waje kukiona, wanakuja kukiona leo. Leo ndo watakuja kuona, na Afrika leo inasimama. Afrika lazima isimame kwa sababu kitu anachoenda kukutana nacho Mamelodi, Afrika mzima hatajawahi kukiona. Kwa sababu sasa hivi unafika mwaka wa pili au mwaka wa tatu, watu hawajawahi kumuona Mamelodi anachukua kamba mbili au kamba tatu. Hawajawahi kumuona. Ila leo kwa mara ya kwanza wanaenda kumuona Mamelodi anachukua kamba tatu mpaka nne. Kwa mara ya kwanza Afrika wanaenda kumuona Mamelodi anachukua kamba tatu mpaka nne. Hii nakwambia, na baada ya mechi nakwambia nitafute. Yaani baada ya mechi nakwambia nitafute, utakuja kuona kwa Yanga kwa nini wanaitwa wananchi. Na kila siku mimi nikizungumza, waandishi wa habari mnashindwa kunielewa. Nakwambia ni kila siku kuwa sisi tumewaacha mbali. Watu wanashindwa kuelewa. Ila sasa hivi leo baada ya mechi ya leo watajua kwa nini sisi tunawaambia tumewaacha mbali. Kwa sababu wao tunasema tumewaacha mbali kwa sababu wao wamecheza robo finali na ya jana jumla miaka 5 mfululizo ambayo robo finali haina faida. Sawa. Yanga miaka 25. Sawa. Anakuja kwanza kucheza shirikisho. Sawa. Yanga anatanchi mpaka finali. Ndani ya nchi hii haijawahi kutokea. Ndio mara ya kwanza akafanya Yanga. Sawa. Yanga anakuja mwaka wa pili. Anaenda kucheza klabu bingwa. Yanga ana touch mpaka robo finali. Sawa, maana asubiri. Na hii robo finali nakwambia mimi leo tunaenda kushuhudia goli 3 mpaka goli 4 Mamelodi anakaa. Goli 3 mpaka goli 4 Mamelodi anakaa.
Sema baba, sema.
Hii nakwambia, na baada ya mechi wewe nitafute. Sisi leo tunaisimamisha Afrika. Na ndio maana nakwambia kwenye tatizo watu wanaongelea sana kama Mamelodi wakubwa sana. Mamelodi sio mkubwa Afrika. Mamelodi ana kombe moja, Yanga hana kombe. Unasemaje mtu mkubwa? Na pili, Mamelodi na sisi, Mamelodi sisi wametushinda kwenye uwekezaji. Wachezaji wao wanalipwa mishahara mikubwa, wachezaji wao tu wanalipwa mishahara midogo. Ila kuja kutizama kwenye pichi, sisi tumewazidi kila kitu Mamelodi. Si mwaka jana tumecheza finali, yeye mwaka jana kaisha robo finali. Sasa unasemaje Yanga kaachwa na Mamelodi? Au unasemaje Mamelodi kamzidi Yanga uwezo? Sehemu gani Mamelodi kamzidi uwezo Yanga? Kwa hiyo Mamelodi nakwambia mimi kaizidi Yanga mishahara ya wachezaji, sio mpira. Waandishi wa habari leo mnaenda kukiona ndani. Hichi ninachokizungumza mimi mnaenda kukiona ndani. Tunaenda kumdhalilisha Mamelodi. Hii nilizungumza katika Belouizdad. Wale Waarabu niliongea kama hivi, nilikwambia ni goli 4, mkanibishia akaenda kala 4. Leo nakwambia Mamelodi anachukua 3 mpaka 4 uwanja huu. Tanzania ukicheza na Yanga kuna mlango wa kuingia, hakuna mlango wa kutokea.
Sema baba, sema.
Hii nakwambia tena. Tanzania ukija kucheza na Yanga kuna mlango wa kuingia, mlango wa kutoka hakuna. Hii ndio mtakuja kuona kwa nini sisi tunaitwa wananchi. Na nakwambia baada ya mechi nitafute kama Mamelodi hajachukua lungu 3 na kuogea 50,000. Nakwambia hapa kama Mamelodi hajachukua lungu 3 na kuogea 50,000 nitafute na namba yangu unayo. Asante sana.
Na siku zote.